Majina naitwa Simon George Lubugu, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Leo nimealikwa hapa Serengeti kwa ajili ya kutimiza ahadi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Patrick Chandi ambayo tulifanya tarehe 22 mwezi wa 11 2023. Mojawapo ya changamoto ambazo tulizikuta ni mama huyu hakuwa na baiskeli ya kutembelea ambayo ni nzuri. Katika mkutano wetu alitoa changamoto yake na mwenyekiti wetu Patrick Chandi aliahidi katika kumsaidia rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambako aliona amkabidhi huyu mama baiskeli iweze kumsaidia katika shughuli zake za kila siku. Na bahati nzuri mjumbe wa kamati yetu ya siasa mkoa ambaye ni Robi Samuel amejitolea kwa hela yake katika kutekeleza lile agizo la mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Patrick Chandi Mneki. Kwa hiyo leo Robi Samuel mjumbe wetu wa kamati ya siasa ameleta hii baiskeli kumkabidhi huyu mama. Kwa vile Robi mwenyewe yuko hapa na kajitolea, nilikuwa naomba atoe maneno machache ili atueleze kwa nini amewia kutoa hii baiskeli ambayo ni ahadi ya mwenyekiti wetu wa mkoa Patrick Chandi.
Samuel ni mdau wa maendeleo, mwanaharakati wa kutetea haki za watoto wa kike na wanawake. Katika ziara ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara Patrick Chandi, aliomba upatikanaji wa baiskeli ili kuweza kumsaidia mama huyu ambaye aliwasilisha hoja yake ya kuhitaji baiskeli. Na leo tunakabidhi baiskeli hii kama ambavyo viongozi walivyotangulia kusema kwa ajili ya mama huyu. Na nimeguswa kutoa baiskeli hii kwa sababu huyu mama, huu ndio mguu wake kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli za kiuchumi ili aweze kusaidia familia yake. Kwa hiyo ninajua kabisa kwa kutumia hii baiskeli mama huyu hatakuwa mama wa kukaa tu nyumbani, bali atajishughulisha na biashara yake anayoifanya sokoni kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo atakuwa na uhakika wa kutoka nyumbani kufika katika biashara yake, lakini vile vile kutoka katika biashara na kurejea nyumbani. Na katika yeye mama, katika kuzalisha kwake itasaidia kupunguza ukatili wa kijinsia katika familia yake, kuhakikisha kwamba watoto wake wanasoma vizuri, wanapata mahitaji ya msingi, lakini wanapata hata vifaa vya kielimu, madaftari, kalamu na kadhalika.
Kweli mimi ninawashukuru, pia namshukuru Mungu kwa kugusa mioyo yenu. Jinsi nilivyokuwa ninahangaika, nimeona Mungu amewagusa, amegusa na chama changu, amegusa na Chandi na huyu mdada, nimeona amewagusa mioyo yenu. Kwa kweli nilikuwa ninahangaika, nikitaka kusafiri kwenda sehemu kidogo tu, nikibeba hata udaga hapa, baiskeli nikitumbukia kashimu inakatika. Naenda nachomelea mpaka vijana walikuwa wananipa sapota huko njiani, wananipa pole. Kwa kweli niliona ngoja nijitoe kwa chama changu niseme. Kweli nilisema labda Mungu apite katikati. Kweli Mungu sinisaidie. Na aliposema huyu mdada, kweli niliendelea kuomba. Naomba Mungu muendelee kumgusa na Mungu aendelee kusema naye, ili nikipata hicho kifaa kitanisaidia hata sokoni, nitakuja kwenye biashara yangu hapa. Nilikuwa nimekwama sana, nafasi yangu hiyo nilikuwa nimekwama sana, nikiamka tu baiskeli imeharibika, nikizunguka tu baiskeli imeharibika. Nimeona ni kitu kikubwa sana mmenitendea. Naamini sasa tajaribu kupata kile kidogo watoto wasome.
Amina.
Mungu awatie nguvu jamani.
Amina.